Online TV.
Wakati unazungumza nikakumbuka jambo. Ni kweli kwamba mliwahi kukutana kwa msajili wa vyama vya siasa ili kundi la MBATIA na kundi
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Na kilichotokea ni kwamba baada ya maamuzi hayo ya tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020, James MBATIA na wenzake waliandika barua kwa msajili wakimuomba msajili aingilie kati jambo hili, na msajili akatuandikia barua na kutengeneza tarehe. Kwa hiyo tulienda. Mara ya kwanza sisi tulipata udhuru kwa sababu makamu mwenyekiti Mheshimiwa Ambari alifiwa. Mara ya pili tulienda tukakutana na msajili, akaja jaji mwenyewe.
Mutungi?
Akasema jamani, nilikuwa nimewaita tuongee, lakini inavyoelekea wenzenu, yani James na wenzake, barua ile ile waliompelekea msajili waliandika inayofanana na ile ile wakaipeleka kwa waziri.
Okay.
Sasa baada ya kupeleka kwa waziri, msajili anasema sasa hapa nimefungwa mikono kwa sababu siwezi kufanya chochote mpaka nipate maagizo kutoka kwa waziri. Ni sawasawa na una kesi dhidi ya mwenzako mahakama ya wilaya, alafu mwenzako akaenda mahakama kuu. Sasa yule hakimu wa mahakama ya wilaya ataendelea na kesi au atasubiri maagizo ya mahakama kuu? Kwa msajili akatuambia tu hivyo kwamba jamani, rudini, mimi ninamsubiri waziri atoe maelekezo. Kwa hiyo tukaondoka na mpaka sasa hivi tunaendelea kusubiri.
Kuna baadhi ya maeneo, mfano MBATIA anaweza akasimama akatambulishwa kama mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Hili huwa mnalipokeaje?
Tunalipokea kama ni ujinga wanaomtambulisha, ni ujinga.
Je, mmewafahamisha wahusika?
Na waandishi wa habari wengi wanafanya kosa hilo, pamoja na kwamba wanajua kile kikao cha tarehe 21 mwezi wa 5 kilikuwa na waandishi wa habari wengi tu, na vile vile tulitoa statement na kadhalika. Ninakuuliza wewe, si mfanyakazi, ukisimamishwa kazi unaweza ukarudi tena ofisini ukafanya kazi kwenye meza ile ile, kwenye deski ile ile, kwenye cheo kile kile ambacho ulikuwa unatumia kabla ya kusimamishwa kazi?
Naam.
Unaweza? Sasa ndio haya anayofanya MBATIA, kwamba umesimamishwa kazi lakini bado unang'ang'ana kujitambulisha kama wewe ni mtumishi wa nafasi ile ile ambayo umesimamishwa. Sasa kuna hoja hapa anasema kikao hakikuwa halali. Ni hivi, tunapofanya vikao vya halmashauri kuu, kamati kuu na mkutano mkuu, minutes za vikao lazima zipelekwe kwa msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa ndio msimamizi wa hivi vyama, ni regulator wa mambo, yani ni mlezi, sawa sawa. Msajili wa vyama ana regista ya wajumbe wote wa halmashauri kuu na mkutano mkuu na kamati kuu, yani wajumbe wa mkutano mkuu wa NCCR majina yao yote yako kwa msajili. Wajumbe wa halmashauri kuu majina yao yote yako kwa msajili. Wajumbe wa kamati kuu majina yao yote yako kwa msajili. Ndio maana hata naposikia wajinga jinga fulani wanapiga tu huko mtaani wanasema Selasini sio mwanachama wa NCCR, na washangaa yanaingia huku yanatokea huku. Kwa sababu ukishajua kwamba majina yote ya wajumbe hao yako kwa msajili, unakwenda kwa msajili. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mkutano ukishafanyika kama ule tuliofanya, msajili anataka apewe vitu viwili. Apewe minutes za kikao na majina ya waliohudhuria wakiwa wameyaandika kwa mikono yao na sahihi zao, ili apitie na ile orodha yake kwamba huku aliyesaini namba 1 ni Joseph Selasini, huku yuko wapi? Huyo hapa. Atahesabu hivyo, atawanisha hivyo. Sasa katiba yetu inasema akidi Ya mkutano quorum ni 50% ya wajumbe. Kwa hiyo ikifika 50 plus 1 huo mkutano ni halali.
51, si ndio tunamaanisha asilimia.
Yaani pasenti. Umenielewa? Sasa sisi wajumbe ni 82.
Okay.
Wakifika 41
Halali.
au 42 ni mkutano halali. Sasa wajumbe waliofika kwenye ule mkutano walikuwa 52. Kwa hiyo tulichofanya, tulimpelekea msajili minutes za kikao na maamuzi ya kikao na waliohudhuria, na msajili akayapitia. Tarehe 25 ya mwezi wa 5 akatuandikia barua ambayo ilinakilishwa kwa James na wenzake. Umenielewa? Akisema kwamba kile kikao kilikuwa halali, na akiwaambia kabisa kina James wasifanye kazi yoyote kwa niaba ya NCCR Mageuzi kwa sababu itakuwa ni jinai.
Okay.
Wanayo hiyo barua
Na nyie kopi mlipewa?
na kopi tulipewa, na kopi iko polisi.
Okay.
Sasa wewe umesimamishwa.
Sasa kwa nini msichukue hatua?
Nimekuambia hatua ya chama cha siasa ni mkutano mkuu.
Okay.
Sasa unataka tuchukue hatua gani? Hatua ndio hii tunachukua ya kuitisha mkutano mkuu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo haya yote unaona yanafanyika ni kiburi na jeuri tu kujifanya kwamba watu hawaelewi. Na jana nilikuwa naongea na waandishi wa habari nikasema waandishi wa habari labda katika kutafuta habari, ndio maana wanajiingiza kwenye malumbano yasiyo na maana, kwa sababu ofisi ya msajili iko wazi. Ukienda ukiuliza, kwa mfano nimesema kitu kidogo, unaambiwa Selasini sio mwanachama wa NCCR. Selasini si yupo jamani. Si mumhoji kwamba wewe mzee, wewe ni mwanachama sio mwanachama? Ni mwanachama, kadi yako iko wapi? Hii hapa. Una ushahidi mwingine? Ndio nao. Nendeni kwenye ofisi ya msajili, mtakuta jina langu kama mjumbe wa halmashauri kuu limepelekwa na katibu mkuu. Kama ni ingekuwa sio mwanachama wa NCCR, lile jina lingefutwa kwenye ofisi ya msajili.
Sasa.
We mzee, tunaambiwa kwamba wewe umejiunga na Chadema. Sawa, mimi nimejiunga na Chadema Katibu mkuu wa Chadema ndiye anayekamata regista ya wanachama wote wa Chadema. Mwendeni mkamuulize katibu mkuu wa Chadema, katibu we, watu wanasema sema kwamba Selasini ni mwanachama wa Chadema, wewe unasemaje katibu mkuu wa Chadema? Yeye aseme. Umeelewa kwamba huyu ni kweli mwanachama wa Chadema au sio mwanachama wa Chadema? Lakini sasa siku hizi hakuna nani kubalance story namna hiyo. Watu wanakimbia tu kuuza magazeti na nini na nini. Matokeo yake wanachafua kabisa, wanalisha wananchi vitu ambavyo ni vya kipuzi havipo. Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu na mambo kama hayo. Siwezi kwenda kukaa eti leo niko Chadema alafu leo niko NCCR. Yaani mimi sina akili. Alafu natafuta nini sasa?
Okay. Mwanzoni umeniambia ungetueleza kwa imekuwaje ukaenda kuwa mjumbe wa halmashauri kuu.
Nikaenda kuwa mjumbe wa halmashauri kuu wapi?
Sugu NCC.
Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu nilipojiunga na Chadema na nilipojiunga na NCCR Mageuzi. Mheshimiwa MBATIA yeye ana kwa mujibu wa katiba ana nafasi zake za uteuzi kwa mujibu wa katiba, aliniteua mimi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu.
Kwa tena alikuteua huko.
Ndio, kwani akiniteua nini? Kwa unataka akiniteua nimnyenyekee? Hata yeye aliteuliwa kuwa mbunge na Mheshimiwa Kikwete. Mbona alikuwa anapambana na serikali ya Kikwete bungeni? Yaani wewe ukishateuliwa, yani ina maana kwamba wewe lazima uwe chawa wa ile aliyekuteua. Yaani akikuteua ina maana kwamba anachukua na akili yako anaondoka nayo.
Uoni ndo sababu MBATIA anakuona kama mbaya wake.
Kama ananiona hivyo hana akili. Kwa sababu yeye itakuwa uteuzi wake ilikuwa nifanye mimi chawa. Sasa utamfanyaje chawa mtu mwenye akili? Na ndio maana hizi nafasi za kuteua teua mimi sizipendi, kwa sababu kuna wateuaji wengine, sio wote, wengine ambao wanadhana hiyo kwamba niteue watu wa kunipigia makofi na nini. Mimi nimekuuliza swali dogo tu. Fuatilia hotuba za MBATIA wakati alipokuwa mbunge wa kuteuliwa na Rais Kikwete.
Ndio.
Alikuwa anaisifia serikali ya Kikwete au alikuwa anaikosoa?
Kwa nakosoa.
Alikuwa anaikosoa, sio? Sasa kwa wewe unategemea kila atakachosema MBATIA au kila ambacho ni kinyume na utaratibu nikubali tu na nisifie kwa sababu niliteuliwa. Hiyo haiwezekani. Kwangu haiwezekani.
Na hizi niite ni fununu au ni wa madai kwamba wewe unashirikiana na katibu mkuu NCCR Mageuzi kuvuruga chama, kufanyia vitu vibaya MBATIA, unazijibuje kwa mtu ambaye anafuatilia?
Sasa kwanza lazima ufafanue tunamfanyia kitu kibaya gani? Kitu kumhujumu vipi?
Mnamuhujumu, mmemsimamisha kwenye uongozi, anafanya.
Nimeshakueleza kuanzia tumezungumza utaratibu wa kikatiba. Sasa bado unataka niendelee tena kueleza?
Ninataka nijue kama kuna matatizo
Sasa huyu anayezungumza namna hiyo, huyu anayezungumza namna hiyo hajui utaratibu wa kikatiba. Kwa hiyo huo ni upumbavu, yani sio upumbavu kwa sababu mpumbavu haelimiki. Huo ni ujinga.
na.
Na huyo mjinga akielimishwa atajua. Kwa hiyo hujuma kama hakuna neno kama hilo la hujuma kwenye kufuata katiba, hujuma hilo la kwanza. La pili, hivi mimi nitaachaje kumuunga mkono katibu wa chama? Kwa sababu katibu wa chama ndio mtendaji, katibu wa chama ndio msimamizi wa kila kitu, katibu wa chama ndio chama. Sasa mimi nitaachaje kusapoti maongozi ya chama? Lakini unazungumzaje katibu kumhujumu MBATIA wakati kuna hoja kwamba MBATIA alimteka nyara katibu akishirikiana na baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu nyumbani kwake akimlazimisha ajiuzulu? Au na wewe una mfumo dume kwamba kwa sababu yule ni mwanamke hoja yake isizungumzwe, izungumze hiyo hoja ya MBATIA kwa sababu yeye ni mwanamume mwenzenu. Ile hoja kwamba alimuita nyumbani kwake, wakachukua simu yake, wakaizima, wakaiweka pembeni huko, alafu wakamshindikiza ajiuzulu. Hiyo mnaona ni jambo dogo sana. Kwa nini asimuitie ofisini? Kwa nini asimuitie ofisini? Na NCCR ni kati ya vyama vyenye ofisi nzuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.